Mama mkwe wangu alipenda sana kuigiza ugonjwa mpaka nimpe pesa mahali pake. Mara ya kwanza alidai kadi yangu ya mshahara. Nilikataa. Mara moja akashika kifua chake, akaanza kupinda-pinda kama mtu aliyepigwa umeme. Familia ya mume wangu wakaniita mimi ni mtu mbaya na shetani. Nikajisalimisha, nikapiga magoti, nikaomba msamaha, nikampa kadi mkononi. Mara ya pili alinilazimisha nihamishie mahari yangu kwake nyumbani, la sivyo angekunywa dawa ya kuua wadudu. Nikaogopa, nikasaini. Mara ya tatu alinisubiria hadi niende kwenye kibanda cha ndugu yake wa kiume, nikifanya kazi kama mtumishi wa kuosha vyombo bila malipo. Nikiamka saa 11 usiku na kuendelea mpaka alfajiri bila hata kukaa kidogo. Kisha akaniletea nguo chafu za mwaka mzima. "Osha hizi," alisema bila aibu. Alinilazimisha kuosha hata nguo zake za ndani zilizochafuka. Niliposema tu kwamba nimechoka, akashika kifua chake tena, akadai kupumua kwa shida, kisha akaniita mwanamke mbaya wa moyo. Baada ya miaka ile ya mateso, mwili wangu uliporomoka. Madaktari wakagundua nina saratani ya tumbo ya hatua ya mwisho. Hakutoa hata senti moja. Aliniacha nimelala pembeni kabisa mwa hospitali peke yangu, nikisubiria kifo. Kabla sijafariki, nilimsikia akijigamba kwa mume wake. "Du, huyu binti akizaliwa tena, ningemlipa kama mtoto mzuri." Nafasi ya pili. Kugeuza kibao. Nilipoufungua macho yangu tena, nilikuwa nyuma. Ilikuwa kama ndoto. Ilikuwa ni siku ile ile ya kwanza ya maisha yangu kwa wakwe zangu. Mama mkwe yuko chini tena, akishika kifua, akipindapinda na kupiga kelele. "Kifua changu kinauma sana. Unataka kuniua?" Nilimtazama kwa sekunde mbili tu, nikaamua kukomesha mchezo huu. Kisha nikafikia simu yangu. "Halo, huduma za dharura? Mama mkwe wangu ameanguka ghafla, ndiyo. Na tafadhali leteni madaktari wawili wa akili pia, anaweza kuhitaji kuzuiwa." Nikaweka simu chini. Akiendelea kupigapiga kelele, akiviringika huko na huko na kupiga mayowe bila kukoma, mume wake, baba mkwe Chen Chang, akanisimamia kwa hasira. "Suwan, we binti, je, huna akili? Kama kitu kitamtokea mama yangu, utajibu kwangu. Tulifanya nini familia yetu? Tulioa msiba kama wewe ndani korol yetu. Haraka! Mpe mama kadi yako ya benki na mletee maji. Naomba msamaha." Nikasema, niombe msamaha gani? Je, kifua chake hakidhuru? Watu wagonjwa wanahitaji matibabu. Nimeshamuitia ambulance. Kusikia hivyo, jicho la mama mkwe lilidunda. Mwendo wake wa kuporomoka ulianza kupungua. Polepole alimkokota Chen Chang kwa ukingo wa nguo yake kwa siri. Chen Chang akapata ujumbe huo mara moja. "Kwa nini uwaite? Unajua ambulance inagharimu pesa kiasi gani? Wewe ndiye uliyemsumbua. Mpe tu kadi yako. Atulie, atapona." Nilisema kwa kujigamba. Siwezi kumpa kadi mgonjwa. Msongo wa moyo unaweza kuumiza mwili. Vipi kama ni ugonjwa wa moyo? Hiyo inaweza kuua. Hospitalini. Mateso ya kweli. Muda si mrefu, ambulance zilifika nje. Madaktari wakaingia haraka na machela. "Ni nani aliyepiga simu ya dharura?" Daktari aliuliza. Nilisema, mimi. Mama mkwe wangu alianguka, akapindapinda akishika kifua. Tafadhali mchunguze. Daktari akasogea, akaweka stethoscope kifuani mwake. Yeye ambaye alikuwa amezoea kucheza mchezo huu, hakujua jinsi ya kukabiliana na hali hii. Akasema kwa ukali, "Nimechoka tu. Mnaweza kuondoka. Siendi hospitali." Madaktari wakauliza, "Bibi, je, kifua chako hakikuumi? Hiyo inaweza kuwa ishara ya ugonjwa wa moyo. Haiwezekani kupuuza." Nikamsukuma Chen Chang kando na kumwambia daktari, "Daktari, usimsikilize. Kupuuza ugonjwa ni hatari. Alikuwa akiviringika sakafuni. Labda ni tatizo la mfumo wa ubongo. Mwingizeni ambulanseni, nitachukua jukumu." Daktari hakutaka hatari, akaamuru timu imuingize kwenye machela hadi kwenye gari. "Mwanamke mkatili, unataka kufanya nini kwangu?" Mama mkwe alipiga kelele zote hizo, kumbe si anaumwa. Nikamwambia daktari, "Daktari, Anaendelea kupiga kelele za ajabu. Anaonyesha dalili za msongo wa akili. Je, madaktari wa akili niliowataka wamefika? Mzuie kwanza, lazima achunguzwe. Hatimaye alipakiwa ambulanseni akiendelea kupigapiga kelele kwamba yeye si mgonjwa. Muuguzi hakusema neno. Walipofika hospitalini, madaktari wakaanza vipimo. Daktari akaitazama ripoti ya EKG akishangaa. Mapigo ya moyo wake ni ya kawaida. Shinikizo la damu la kawaida. Hakuna dalili za wazi za tatizo la moyo. Mume akasema, nilikwambia mama yangu yuko sawa, tunaweza kurudi nyumbani sasa. Mimi nikasema, daktari, hatuwezi kuchukua hatari. Alikuwa akipindapinda vibaya sana nyumbani. Vipi anaweza kuwa sawa ghafla? Magonjwa ya moyo yaliyofichwa yapo. Vipimo vya kawaida vinaweza kukosa. Daktari akaitikia, hiyo ni kweli. Tuanze na CT scan ya ubongo, kisha CT scan ya moyo na mishipa. Ukitaka uhakika zaidi, Holter monitor kwa masaa 24. Mama mkwe akashtuka. Siendi, niko sawa tayari. Nikamshika mabegani haraka, nikapaza sauti yangu, sio kwa hasira, bali kwa ujasiri. Mama, je, pesa ni muhimu zaidi ya maisha yako? Vipi kama mishipa ya damu imeziba? Unaokoa pesa kidogo sasa, na ukiwa kitandani baadaye, wewe mwenyewe ndiye utakayeteseka. Umati uliokuwa ukitazama pale hospitali ukacheka polepole. Binti mkwe mzuri, kwa nini mama huyu anaacha matibabu? Je, hawana pesa? Aibu ilimzidi. Chen Chang, akijua watu wanavyomsuta, akaenda kuchukua fomu, kisha akasogea kwangu. Unataka vipimo? Nipe kadi yako ya malipo. Nikanyoosha mikono yangu tupu. Sina. Nililipa mikopo 6 ya nyumba jana. Zimebaki shilingi 100 chache tu. Uso wake ukageuka. Nilisema upuuzi. Kama mwanaye mwenyewe hata mlipa, utamwacha mama yako afe? Mume akasema, sasa nitapata pesa wapi mimi? Vipimo hivyo vinagharimu maelfu. Baba mkwe naye akasema, nina pesa za uzeeni, lakini mziache kabisa, hazitoshi. Wakapigia Chen Geng, kaka mkubwa. Akaja bila hiari yake. Kwa nini nilipe? Kaka na mkewe hawafanyi nini? Alilalamika Chen Geng. Mimi nikamwambia, kaka, mama anakupenda zaidi. Unataka kuitwa mtu asiye na huruma? Usipolipa, kesho nitakuja kazini kwako, nitauliza mkurugenzi wako jinsi ulivyokuwa huna huruma kwa mama yako. Chen Geng, kwa kuwa ni mtu wa kuogopa aibu na anayejali sura yake, akalipa bila furaha, akibana meno yake kwa hasira. Malipo ya uongo. Kwa saa 4 zilizofuata, mama mkwe wangu alipitia mateso ya kweli. CT scan ya moyo ilihitaji sindano. Alipiga kelele sana sindano ilipoingizwa. MRI ilimweka ndani ya bomba la kishindo kwa muda mrefu. Na zaidi ya hayo, daktari akashuku tatizo la tumbo, akaagiza asafishwe kwa enema, kusukumwa maji sehemu ya haja kubwa. Dawa ilipoingizwa, alikimbia chooni mara 6, akaanguka kitandani akiwa amechoka kabisa chakachaka. Nilitazama kila kitu na wala sikuhisi huruma hata kidogo. Alistahili. Baadaye daktari akarudi, hii ni ajabu. Tumefanya uchunguzi kamili. Moyo wake uko sawa. Ubongo sawa. Tumbo sawa. Nambari zake za afya ni bora kuliko za watu wengi wa umri wake. Mama mkwe akafoka. Nilikwambia sikuwa mgonjwa. Wewe mwanamke mwenye moyo wa jiwe. Ulinilazimisha kupitia vipimo vile vya kutisha. Akanielekezea kidole kwa hasira. Nipe kadi yako ya mshahara sasa hivi kama fidia. Au hii haijaisha. Chen Chang akajiunga. Mama yuko sawa, una udhuru gani sasa? Lipa kadi na urejeshe pesa za vipimo zaidi ya shilingi 5,000. Au hii haitaisha. Nikamtazama kwa utulivu mkubwa, kisha nikamgeukia daktari. Daktari, kuna hali inaitwa somatic symptom disorder, ugonjwa wa kisaikolojia. Inaweza kutokana na tatizo la akili. Anaendelea kudhani kwamba nataka kumdhuru mara kwa mara. Hii ni dalili wazi kabisa ya wehu. Kusikia neno la daktari wa akili na vipimo vya vichaa, wakaogopa sana kuomba kadi yangu ya benki tena.
Huu ukawa ndio mwisho wao wa kuigiza magonjwa na kunitishia.